Wakati wa mateso. Mungu ni mponyaji wetu wakati wa mateso. Mungu ni mponyaji wetu wakati wa mateso. Naomba andike ujumbe mtumishi wa Mungu. Mungu ni mponyaji wetu wakati wa mateso. Na kama Mungu ni mponyaji wetu wakati wa mateso, na kama Bwana yupo kutuponya wakati wa mateso, hata naamini jioni ya leo na mchana leo kwamba kuna watu ambao Mungu ataponya mateso yao. Kuna watu mtafunguliwa hata kama umekuja uoni msaada, bali hapa Mungu ataponya mateso yote ulionayo. Sema amina. Haleluya wapendwa. Mungu wetu ni mponyaji wa mateso. Wakati wa mateso yupo kutuponya. Sasa anawaambia Ibrahimu ya kwamba rudini. Na Hosea mfalme nabii analiambia taifa la Israeli ya kwamba mrudieni Bwana, naye amerarua, naye atawaponya tena. Baada yake Mungu amechanachana kwa mapigo mengi, mnapita kwenye moto, mnapita kwenye mateso, lakini Bwana hajasahau mateso aliyopitisha, yale yale aliyopitisha, ana uwezo wa kuyaponya. Na mchana wa leo kuna watu mnapita, lakini unapopita Bwana alishapita kwanza. Hapo unapokaa kwenye mateso, Bwana alishakaa kwenye mateso hayo. Hapo unapolia machozi, Yesu alilia machozi akiwa kwanza msalabani, akatupa atafuta hayo machozi yako. Sema amina kwa ajili ya Bwana. Acheni kukata tamaa, acheni kukata tamaa. Mungu wetu ni mponyaji wakati wa mateso mengi. Kuna watu una mateso, ulali usingizi, kichwa ulali, miguu inawaka moto, biashara ile, watoto wanakusumbua. Mtaalamu mmoja anasema wanawake hawafi mapema kwa sababu wanaishi sana, kwa sababu wao wana wajukuu wengi, wana watoto wengi, wanapowasumbua majikoni mule wanaendelea kuongeza siku. Wanaokufa mapema ni wanaume. Nimesema katika jina la Bwana ili madhabahu, hakuna mwanaume wa kufa mapema, hakuna mwanamke wa kufa mapema. Tunakufa machozi na Bwana. Sema amina kwa ajili ya Bwana. Sema amina kwa ajili ya Bwana. Sema amina kwa ajili ya Bwana. Naona utukufu wa Mungu kwenye nyumba ya Bwana. Mateso yako si yako, ni ya Bwana. Mateso yangu si yangu, ni ya Yesu. Aliyabeba kwenye msalaba na akasema yote imekwisha. Sasa pointi za muhimu andika. Ukiwa mwaminifu, Mungu hatakusahau. Ukiwa mwaminifu, Mungu hatakusahau. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu hatakusahau. Ni jambo la muhimu sana. Tafuta kuwa mwaminifu. Leo wapendwa, kanisa limekosa nini? Uaminifu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi tumekosa uaminifu. Na ndio maana wakati tunapopita pagumu, uaminifu unatoweka. Tunapopita pagumu, uaminifu unatoweka. Bwana anatafuta watu kwenye pagumu. Unapopita kwenye pagumu, baki kwenye uaminifu, Mungu hatakusahau. Wanadamu wanaweza wakakusahau, lakini Bwana hatakusahau kwa sababu ya uaminifu wa moyo wako. Hata Ayubu alipita kwenye moto. Wakati anapita, Mungu hakumwacha Ayubu peke yake. Biblia inasema ikapita mahali shetani akaenda mbinguni, akamwambia Bwana, niagize tena niende. Bwana akamwambia nenda ngozi kwa nyama. Akampiga upele Ayubu, lakini Ayubu hakufa moyo. Ule uaminifu wake ulikaa kwa Bwana. Piga Yesu makofi. Ukiwa mwaminifu, Bwana hatakusahau. Hiyo ni pointi yetu ya kwanza. Ukiwa mwaminifu, Bwana hatakusahau. Ni jambo lingine la kuandika la muhimu, Mungu mwenyewe atakufunga jeraha za moyo wako. Kuna watu mnahitaji Bwana wafunge jeraha za mioyo. Umejeruhika kweli, yaani tunakuona unatembea lakini ndani ya moyo ni kama damu inatiririka. Jambo la pili nikasema Bwana atakufunga jeraha zako. Kuna watu una jeraha za moyo. Kuna watu hapa amani hauna, hauna furaha, unajitia tu moyo kwenda kwa sababu unapaswa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuwepo kuponya mateso yetu, anapoona unachubuka, anapoona unalia, Bwana anakuja kukufunga jeraha za moyo wako. Anakufunga, anakufuta jeraha zote za moyo. Hata kama wanadamu wangelikuacha peke yako, Yesu hatakuacha peke yako. Hata kama wanadamu wangelikutenga, Mungu hatakutenga peke yako. Mimi nakwambia ile kweli wapendwa. Kuna wakati unafika unapita, unatafuta mchungaji atokee kwako akuombe, hatakuja, lakini Mungu atakuwepo kwa ajili yako. Kuna wakati unapita kipindi Rafiki atokee, atilisa aje akutie moyo, unatamani usikie maneno yake, huyo rafiki atatokea. Si kwamba hataki kuja, Bwana ameweka kizuizi, anataka akae karibu na wewe. Bwana anataka umwambie shida yako. Bwana atakufuta jeraha za moyo. Wapendwa, wakati una jeraha sio wakati wa kuwatazama wanadamu. Mtafuteni Bwana, wakawa mwaminifu kwa Mungu. Kaa kwa Bwana naye atakuponya jeraha za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, jeraha za moyo wangu unazijua wewe. Ngoja nikwambie, wakati huu kuna wengine mtanielewa, kuna wengine hamtanielewa. Jeraha inapokuwa ndani ya moyo, hata maombi hautaomba. Jeraha inapotokea ndani ya moyo, ibada utaisahau. Jeraha inapokuwepo ndani ya moyo, ukiweka kwa wanadamu atakusema jeraha zako, lakini Bwana atakusema jeraha zako. Bwana atakutia moyo katika hizo jeraha, atazifunga. Anasema Ayubu 5:18, anasema hata pigo sita hata saba Bwana atakufunga, atayafuta hayo mapigo. Haleluya, haleluya. Kuna watu na kuna Mungu hapa leo. Mungu wa madhabahu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu wa madhabahu ni Mungu wa kufunga jeraha za mioyo yetu. Bwana asaidie. Mungu wa madhabahu ni Mungu wa mabadiliko, narudia tena. Na Mungu wa madhabahu ni Mungu wa kuganga jeraha za mioyo ya watu. Kuna watu ulipoingia hapa leo umekuja ujui kesho naenda wapi, Jumatatu inaandaje? Mateso ni mengi, na Bwana aliyeniita akupe njia yenye baraka, sema amina. Na Bwana aliyenipaka mafuta akufanye kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Tanzania. Haleluya, haleluya. Jeraha zako mtwike Yesu atazibeba. Najua wakati mwingine wewe nikwambie, kuna wakati unakaa unaona kama siku zako za kufa zimechelewa. Ninakwambia ni kweli. Kuna watu wanafika mwana anasema mama mpaka nalani mama yake aliyemzaa. Kwa jina la Bwana leo hakuna kumlaani mama yake aliyekuzaa. Bado Mungu yupo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la muhimu lingine, kipindi cha kupita, kipindi cha kupita kiko katika kipindi cha kupita katika mapigo mengi, Bwana atasimama kwa ajili yako. Kipindi ambacho unapita, Bwana atasimama kwa ajili yako. Kipindi ambacho umesahaulika, Bwana atakuwepo kukuinua. Kipindi ambacho watu wamekataa, Bwana atakuwepo kwa ajili yako. Kipindi ambacho watu wamekuchoka, Bwana atakuwepo kwa ajili ya heshima yako. Kipindi cha mapigo mengi, Mungu atakuja kwa ajili yako. Kipindi ambacho una msalaba umeubeba, mimi nafurahia Yesu akiwa amebeba msalaba pale Golgotha, anatembea taratibu na maaskari wanachapa viboko, wakaona sasa amechoka, wakamleta Simeoni Mkirene, wakamtwika, alikuwa ni mwanafunzi wake asiri huyo Simeoni, akabeba msalaba naye akashinda kufikisha Golgotha. Yesu akarudia msalaba, akukataa mateso yake, akasema lazima nifike mwisho. Akabeba msalaba, akafika juu ya Golgotha, akafungwa msalabani, tukapata uzima wa milele. Hata wakikuchoka yale mapigo mengi, hiyo sio sababu ya kumkataa Bwana. Yeye atakuwepo kwa ajili ya mapigo hayo. Hiyo sio sababu ya kumchoka Mungu, hiyo ni sababu ya kusonga mbele. Kipindi cha mapigo na akitangaza kwamba kinakuja leo asubuhi, unashangaa umo ndani ya kipindi hicho.
Amina.
Haleluya. Kipindi cha mapigo akitangaza kwamba Delfina kesho inakuja kukuletea mapigo. Nataka niseme hivi nielewe vizuri. Kuna mapigo ya shetani na kuna mapigo yanayotokana na Mungu. Kipindi cha mapigo ya Mungu hakitakwambia kinaanza kesho. Hata kama uko vizuri utashangaa unaingia kwenye kipindi hicho cha mapigo. Bwana si kwamba amekusahau, anataka ujue kwamba yeye anaweza kufanya kwa ajili yako. Wakati unapita kwenye mapigo mengi yasiyohesabika, watu hawatasimama, lakini Bwana atakuwepo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe.